Mtazamaji karibu, kama nilivyokuambia hapo mapema ni kwamba ni siku ya maskani na kawaida tunawaleta wale ambao wameweza kutwikwa majukumu ya kimsingi kutuhudumia sisi kama wananchi watukufu hapa nchini Kenya, watueleze mengi. Mtazamaji, kama sikosei, wiki inayokuja kama Jumanne hivi itakuwa ni siku ambayo rasmi itakuwa tunafikisha miaka 10 ya Huduma Kenya kuanzia kuanzisiwa kwake mwaka 2013. Nyepesi nyepesi ni kwamba kwa wale ambao wanaingia kupata huduma na kuondoka, hesabu ya haraka haraka wapungui kama watu milioni 200 na ambao wameweza kuingia kupata huduma na kuondoka. Na kwa taarifa tunazo ni kwamba zaidi ya nchi 20 zimekuja, zimevutiwa, zimeona, zimekuja kutathmini jinsi ambavyo Huduma Center zinafanya kazi zao ili wakienda katika nchi zao nao wakaige. Hivyo inamaanisha kwamba kuna kitu kizuri ambacho kinafanyika. Lakini kama unavyojua katika dunia hakuna lilokamilika ambalo halina changamoto. Hivyo basi katika siku ya leo nikimkaribisha mkurugenzi mtendaji Bwana Ben Kai Chilumo ili atueleze mengi. Miaka 10 ya Huduma Kenya tunaifikisha wiki inayokuja rasmi, lakini sasa tunasema kwamba tushafikisha miaka 10, lakini tarehe maalum itakuwa ni wiki ijayo Jumanne. Kama mkurugenzi mtendaji mahali ulipo, unafikiria kwamba ile sababu ya kuwa na chombo ambacho Mkenya atapata huduma karibu na yeye, huduma zote bila kuhangaika, imeweza kutimia ndoto hiyo?
Hamjambo wasikilizaji. Rashid, tunafurahi kuwa tumefika miaka 10 tukipeana huduma kwa Wakenya, na kama ulivyosema, malengo yale ambayo ilikuwa ni chanzo cha kuwekeza katika mpango wa Huduma Kenya ambao ilikuwa ni kufanya huduma za serikali zipatikane kwa njia rahisi, iliyo bora, ya heshima.
Naam.
Hayo malengo tumeweza kuyatimiza, Rashid. Tusemavyo leo, Wakenya wana imani na mpango huu wa huduma na wanaendelea kutiririka kwa vituo vyetu kutafuta huduma za serikali. Na wamekubali wakasema mpango huu ni mzuri. Kwa hivyo sina shauku kusema wazi hadharani kuwa mpango wa Huduma Kenya umeweza kukubalika na wananchi Kenya kama mpango mbadala wa ile miaka ya nyuma iliyokuwa, ambapo ilikuwa ni taabu sana kwa mwananchi wa Kenya kupata huduma katika ofisi mbalimbali ambazo zilikuwa zimetawanyika katika mijini, lakini saa hii unakuja mahali pamoja na unaweza kupata huduma zote. Na hiyo ndio ilikuwa Lengo, kutengeneza jukwaa ambao taasisi na wizara tofauti tofauti na majimbo, serikali za majimbo zitaweza kuleta huduma zao katika jukwaa lile ili wananchi wasitangetange.
Ndio lengo.
Ukatafute police abstract kule, urudi utafute kitambulisho kule, uende Kariokor ukatafute birth certificate. Saa hii unakuja kwa kituo kimoja unamaliza shughuli zako zote za serikali, ikiwa hata siku hizi unaweza pia kupimwa blood pressure ndani ya Huduma Center.
Naam. Nashukuru kwa sababu ni ukweli umesema kwamba lengo limeweza kutimia na ni ukweli kwamba watu wanakuja sehemu moja. Lakini kuna watu mkurugenzi mtendaji, kwamba wanakuja katika zile sehemu lakini zile huduma ambazo wameweza kuzifuata wakati mwingine wanazikosa. Na najua kwamba labda pengine wewe unaweza kutuambia, maanake umesema ni taasisi, wizara ambazo zinaleta huduma zake, lakini ukiangalia kama kuna changamoto ya vyeti vya kuzaliwa, unaona kwamba mtu anakuja ameenda katika Huduma Center iliyopo katika maeneo ambayo yapo, ataambua subiri siku moja, siku mbili, siku tatu. Na hili ni jukumu wao, wanadhani kwamba lawama ni kwako wewe ama lawama ni kwa Huduma Kenya. Mnafanyaje kuhakikisha kwamba wale ambao wanastahili kuhakikisha kwamba hivi vitu vinapatikana vinavyohitajika, hakuna Mkenya kusubiri zaidi ya wiki, wiki mbili, hata mwezi kwa masuala kama haya?
Rashid, ulivyosema ni kweli. Sisi ni jukwaa ambao tumelijenga na tunawaita mataasisi na wizara mbalimbali pamoja na serikali za majimbo zilete huduma zao ndani ya jukwaa lile ili wananchi waziweze kuzipata kwa njia ya rahisi. Lakini ni kweli kunazo changamoto ya kuwa idara hizi zinapokuja wengine hawawezi kufanya kazi kulingana na kile kiwango cha huduma tutakacho. Tumeweza kutengeneza Standards zetu ambao inaonyesha idara inapoleta huduma ndani ya jukwaa letu wanafaa waweze kufikia kiwango fulani cha huduma.
Naam.
Lakini sasa utapata wengine hawafikii hizo, na sisi kama mpango wa Huduma Kenya, jukumu letu ni kutathmini na tuambie wizara fulani ama taasisi fulani kuwa huduma zako hazijafikia kiwango ambacho kinatakikana na mpango wa Huduma Kenya.
Naam.
Kwa mfano uliotoa ni mfano hai. Kumekuwa na changamoto kwa huu mwezi ambapo wananchi wamekuwa wakifika katika dawati la kupeana vyeti vya kuzaliwa, basi wanakosa vyeti vile, na tunapouliza ile ofisi ya ile idara wanasema vitabu vya vyeti vimeisha. Nimechukua jukumu langu kama mkurugenzi mtendaji wa Huduma Kenya.
Naam.
Nimeandikia barua ile kitengo ambacho kinahusiana na kutoa vyeti vya kuzaliwa ya kuwa waweze kufanya wawezavyo walete vyeti vile katika vituo vya huduma. Pia nimemweleza PS wa State Department of Public Service na akapigia PS mwenza wake katika ile
Wizara ya Usalama wa Ndani.
Wizara ya Usalama wa Ndani.
Naam.
Na akamweleza na akahakikishiwa kuwa suala hilo litaweza kushughulikiwa haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo ni imani yangu kwa hizi wiki moja mbili za mwezi wa kumi na moja basi itaweza kusuluhishwa, kwa sababu wanasema kuwa printing government printer kota yake ya vyeti asha print.
Naam. Na moja
So sisi mawaidha yetu kuwa waambie government printer aongeze kile kiwango cha kuprint zile vitabu vya birth certificates ili kuwe kuna wakati wote haviwezi kuisha ndani ya vituo vya huduma.
Naam. Naam, bila shaka maana naona kwamba kuna jumbe zilikuwa zinakuja katika sehemu tofauti kama wakazi wa Nakuru na maeneo mengine. Nafikiri mmeweza kusikia mkurugenzi anasema kwamba ni swala ambalo analifahamu, amelifanyia kazi. Wao ni kuhakikisha kwamba katika lile jukwaa huduma zinapatikana wakati wowote, saa yoyote. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye ama kuna wizara, kuna taasisi itachelewesha huduma, cha msingi kwao ni kuiandikia barua zifike ili ziweze kuwasaidia Wakenya. Ni huduma ambazo zinawafaidi Wakenya, lakini hazifaidi Wakenya wote.
Naam. Naam. Naam.
Nikisema hazifaidi Wakenya wote kwa sababu gani? Kuna maeneo mpaka sasa hivi watu wanatamani kwamba wawe na kituo chao cha Huduma Center. Kumbuka kwamba tuna maeneo bunge takriban 290.
Naam.
Na kuna wengine wakitaka tabidi waende kwa jirani ili wakapate hizi huduma. Mna mpango gani kuhakikisha kwamba hili swala litaweza kuwafikia Wakenya katika kila eneo bunge, na je, kipindi hicho ni cha muda gani?
Rashid, ni kweli ulivyosema, tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka wa 2013 kituo cha kwanza cha huduma kilianzishwa. Na kilikuwa hapo ni hicho cha hapo GPO Teleposta. Miaka 10 sahi tumefikisha vituo 52. Kwa hivyo hiyo ni hatua kubwa tumepiga, na tunasema safari ni Ni hatua.
Naweza kupiga. Ni hatua.
Lakini ukweli wa mambo ni kuwa vituo hivi vingi viko katika makao makuu ya kaunti, ikiwa Nairobi peke yake ndio ina vituo vitano na Kajiado iko na vituo viwili, lakini zile majimbo zote za Kenya zina kituo kimoja kimoja kimoja. Hiyo ni kusema kuwa watu wote walio huko maeneo ya ndani inabidi wakuje katika makao makuu ya huduma ili waweze kufaidika na huduma zile. Katika mpango wetu ambao tumeutengeneza, tuna nia ya kuhakikisha kuwa tumeweza kupeleka huduma hizi mashinani. Lakini kwa sababu tunajua kuna gharama kubwa ya kujenga vituo hivi, tumeanza na mpango ambao tunauita Huduma Mashinani. Huduma Mashinani ni kwamba wakati vile maeneo ambayo yako ndani zaidi, tunao mpango ambao kila baada ya muda tunachukua zile huduma zote ziko katika kile kituo cha headquarter ya jimbo, tunapeleka, tunakita mahema kule na tunachukua zile huduma zote tunaziweka pale. Ndio mwananchi anaweza kuja pale, mama akitaka hati ya kuzaliwa mtoto wake anakuja anatuma maombi hapo, anashughulikiwa. Tukiwa zile vitabu za vyeti viko pale pale, mama huyo ataondoka na hati yake ya kuzaliwa ya mtoto arudi nyumbani.
Hiyo ni mpango ambao tunafanya sasa, lakini saa hii tuna mipango ya kupeleka huduma hizo mashinani. Tayari waziri wetu Mheshimiwa Moses Kuria ashasema anataka kuhakikisha mpango wa kuweka vituo karibu 1,000 imefika huko mashinani kabisa, ambapo inawezekana.
Na umesema jambo la maana kwa sababu unasema kwamba unajua kuna wengine ambao ni wazee, ni wanini na pia hali ya maisha, kwamba kituo kinaweza kuwa kimoja lakini kuna ugumu ya kwamba leo aje atume ombi alafu baadaye afuatilie. Kwa kama kutakuwa kuna mpango ya kwamba huduma zinawafikia kule mashinani itakuwa na urahisi zaidi. Lakini hawa hawa Wakenya ambao tunawazungumzia, Ben, kuna wale ambao kwa sababu moja ama nyingine wana ulemavu wa njia moja au nyingine. Ukiangalia katika mpango wa Huduma Center unakwenda sana kwa mfumo wa kidijitali, kwa mambo mengine ambayo lazima uweze kuyafuatilia, na sio wote ambao wana elimu hiyo ya kidijitali. Limekuwa ni mojawapo ya changamoto. Hata nikituma jumbe anasema Rashid akija mkurugenzi mwambie sisi walemavu turahisishiwe kupata kwa hizi huduma hizi tukiwa katika simu zetu ama tukiwa katika nyumbani, na pia tunapokwenda katika hivi vituo pia sisi tupewe kipaumbele na wale wahudumu ambao wapo katika vile vituo. Maanake washaina wanakuwa kwamba wengine wanapanga foleni kama watu wengine, ile hali kwamba yeye ana utofauti na wale wengine. Unafanyaje kuhakikisha kwamba ndugu zetu ambao wana ulemavu wa njia moja ama nyingine wanapata hizi huduma kama vile mimi na wewe tunazipata hizi huduma na hawahangaishwi ama wachukue muda mwingi kupata hizi ambazo ni haki zao za kimsingi?
Rashid, nataka ni kuhakikishie kwa tusemavyo hivi sasa, hakuna mlemavu anaweza kuja pale na apange foleni na wengine ambao si walemavu. Wanazo taarifa na maagizo maalum ya kuwa mlemavu akifika anapewa nafasi ya kwanza kuhudumiwa. Mama mwenye mtoto mchanga akifika pale anapewa nafasi ya kuhudumiwa kwanza. Mzee anapewa nafasi ya kuhudumiwa, nafasi ya kwanza ya kuhudumiwa. Mbali na hivyo, Rashid, tayari tusha elewana na shirika la walemavu nchini, National Council of Persons with Disability, na tusha print zaidi ya Braille service charters. Service charters kwa mpango wa Braille. Tayari tusha print zaidi ya nakala 100 ambazo zitaweza kugawiwa katika vituo vyote ili mlemavu ambaye ana shida ya macho anaweza akapata nini? Akapata Yes.
huduma bila wasiwasi.
Tuongeavyo hivi, kila Huduma Center ina baiskeli ya walemavu, kiti cha walemavu ambacho anachukuliwa pale anaingizwa ndani. Huduma Center zote zimejengwa hali ya kwamba mlemavu anaweza kuingia pale ili asaidike. Na pia ili shirika la Walemavu Council imetuahidi kuwa itatupatia viti zingine 52 kuongeza zile viti za walemavu ili tuhakikishe kuwa walemavu wamepata huduma bila kuhangaika kama ulivyosema. Na vile vile website yetu inafanyiwa ukarabati iwe
hapo, nafikiri ndio ndo nakusudia hapo kwa website kwamba ndio wakiingia na wao wana urahisi.
Yes, inafanyiwa ukarabati ile pia inaweza kusaidia walemavu kuiweza kuifikia kwa hali ya urahisi. Kwa hivyo sisi mambo ya inclusivity tunaweza kuyatilia mkazo kwa sababu tunasema ni haki ya kila Mkenya kuhakikisha kuwa amepata huduma ya serikali ndani ya Kenya, kwa sababu ni haki yao ya kimsingi na ya kikatiba, na ni lazima sisi tuliopewa huo wajibu tuwajibike, tuhakikishe kuwa kila Mkenya
Unaweza kuendelea. Na kitu kizuri kinafuatwa na wengi. Na mimi mwenyewe tu nikipiga piga ziara yangu nikitembelea vituo vya huduma, kuna shona na kuna shona kwa uzuri, kwa sababu watu wengi wanakuja, yani kutoka asubuhi utakuta watu wanatafuta hizi huduma kiasi cha kwamba wakati mwingine watu wanakuwa wengi kupita kiasi.
Naam.
Kupita kiasi. Mnajipangaje kwa hili? Kwa sababu mfano kama ukienda hapa katika jiji la Nairobi utakuta kwamba watu ni wengi mno ambao wanahitaji hizi huduma kwa sababu moja ama nyingine. Mnafanyaje? Maana nakumbuka wakati fulani nilisikia ule mpango ule wa Better Agents ambao unazungumziwa kuhakikisha kwamba utakuwa unasaidia pia kuweza kupunguza msongamano uliopo ndani ya vituo vyetu vya Huduma Center.
Yes.
Tumefikia wapi kwa hili na lishaanza kuzaa matunda au bado?
Tuanze na Na foleni ndefu na vile ambavyo tumeweza
kukabiliana nazo,
kukabiliana nayo ili kuhakikisha kuwa wananchi wanapungua katika vituo vile wakipiga foleni. Katika hii msimu wa kidijitali tumeweza kuwezeka katika system za kidijitali ambao tunaweza kumanage zile foleni, kumudu zile foleni. Na tukasema kwa sababu mtu anakuja pale hajui atapata huduma namna gani, saa ngapi, tukasema kuwa wacha tukue na system ambayo mtu anaweza kubook ili akuja apate huduma kwa wakati anaotaka. Tuna system ambayo tumedevelop ambayo inaitwa service by appointment, ambayo sasa inaweza ukatafuta ile nafasi ambayo iko free kati ya siku ukuje ile, na ukifika ile saa ile umesema kuwa nataka uhudumiwe saa hii, utapata huduma papo hapo, uende zako.
Utapata huduma papo hapo,
So tutaweza kuigawanya zile masaa na kupunguza foleni. So saa hii kutoka kwa system unaweza kwenda pale useme kuwa mimi nina break yangu ni ya kutoka saa 7 mpaka saa 8. Unaenda pale una book, na ukibook pale unasema unataka kuhudumiwa saa 8 katika deski hii. Ukifika pale utakuwa queued in hiyo saa na utahudumiwa, utaenda zako. So watu wakiweza kutumia huu mtandao, basi kila mtu atajipanga pale mahali ambapo anaona hakuna watu wengi na kuja ahudumiwe. Hiyo ni hilo la kwanza. Ya pili umesema ni hawa tunawaita better agents ama universal agents ama multi-skilled agents. Changamoto kubwa ambayo tumekuwa nayo, Rashid, ni mashirika, wizara na taasisi kusema kuwa tunapenda kuleta huduma katika jukwaa lenu, lakini hatuna wafanyikazi wa kutosha wa kupeleka katika vituo vyote 52.
52.
52. Na pia kumekuwa na embargo ya kuajiri wafanyikazi wa serikali, so wamekuwa na shida za kikweli. Ndio tukafikiria kuwa mpango wa kuwa mtu mmoja akuja akae pale aweze kuhudumia huduma moja, sometimes inakuwa kidogo it's not efficient. Ndio tukasema wacha tukuje with a better agent. A better agent atakuja hapa, ataweza kuhudumu Wakenya wateja kutoka kupeana huduma mbalimbali mashirika mbalimbali. Kwa mfano ako pale National Treasury wana AGPO, National Treasury wana IFMIS, wana hizi Hustler Funds. Kwa nini mmoja asiweze kukaa pale na ahudumie hizo huduma zote tano? Utapunguza msongamano wa wale wafanyikazi na pia utakuwa una utilize ile wakati. Kwa hivyo tukasema kuwa sisi tumeleta better agent na tunataka mashirika wa train wa better agents na zile huduma zao. Wakikaa pale hana haja ya kuleta mtu, sisi tutaweza kupeana zile huduma bora tumeelewana. Na saa hii tayari utapata mpango huo tunautumia na shirika la UFA na pia Boma Yangu. Wanatumia ajenti wetu kupeana huduma zetu. Hawana haja kuleta wafanyikazi wao katika jukwaa letu. So ni mpango ambao utapunguza msongamano wa wafanyakazi pale, lakini pia itakuwa ni rahisi zaidi kuhudumia.
Utapunguza pia gharama ambazo zinatumika katika hizo wizara.
Utapunguza gharama kwa mbali sana.
Na mtazamaji, si mwingine anayezungumza ni mkurugenzi mtendaji Bwana Ben Kai Chilumo. Lakini tukirudi Ben, nitakuuliza swali ambalo litahusu wale ambao unawasimamia, kwa sababu pia wao wanasema ni wawakilishi, maslahi yao wapigwe jeki na kile ambao wanachukua kila mwisho wa mwezi. Wanaomba pia ukizungumzie hapa. Wanasema wanafanya kazi sana, wanataka kukupigwa jeki. Kwa hiyo tukirudi tena kuangalia maslahi ya wafanyikazi katika Huduma Center yafanyiwe kazi vipi, na pia vile vile ule muda wao kufanya kazi. Kumbuka wakati wa nyuma waziri aliyekuwepo Bi Aisha Jumwa alisema pia tuwaongezee muda ili mradi wanalipwa vizuri watafanya kazi bila wasiwasi wote. Je, yale yamefikia wapi kufikia sasa? Hayo ni baada ya muda usio mrefu.